Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Nasema aqsamu an-nadhri, vigawanyo vya nadhiri. Aqsamu an-nadhri ithnani, vigawanyo vya nadhiri viko viwili. Nadhru lajajin wa nadhru tabarrurin. Nadhru lajajin wa nadhru tabarrurin. Fal awwalu, ya kwanza, huwa alhathu, ni kuhimiza, au alman'u, au kuzuia. Ile nadhru lajaji ile ndio nakusudia ya kwanza, eh? Au tahqiqu alkhabari ghadaban, au kuthibitisha habari kwa njia kughadhibika, mtu kaghadhibika. Yote tarudia, alafu taaliki itaeleza. Na lakini biltizami qurbatin, kwa kujilazimisha kwa jambo la qurba. Qurba ni jambo ambalo ukilifanya wewe unapata thawabu, ndio asili yake qurba. Kama kutoa sadaka qurba, swali rakaa mbili qurba, kufunga qurba, kaa itikafu qurba, kubwa, kusoma Qur'ani qurba. Basi ziko nyingi qurba. Wa thani, ya pili, huwa iltizamu qurbatin, ni kujilazimisha mtu na qurba. Hayo mifano nitoe. Bila taaliqin, pasina taaliki, pasina kufunganisha na jambo lolote. Mfano yote itakuja inshallah taala. Au bitaaliqin, au kwa kufunganisha, bimarghubin fihi, kwa jambo lenye kupendwa, jambo mtu la raghba, mtu ana raghba nalo jambo lile. Usama, na huitwa hii nadhra mujazatin, nadhiri ya kulipana na kulipa jambo. Aidan vile vile. Aqsamu nadhiri ithnani, vigawanyo vya nadhiri viko viwili. Ai ijmalan, kwa njia ya jumla, wa illa, iko sio kwa jumla basi, fa hiya khamsatu tafsilan, navyo itakuwa ni vitano kwa upambanufu. Lianna nadhra lajaji, kwa kuwa nadhiri ya lajaji thalathatu anwa'i, ni sampuli tatu au namna tatu. Lajaji maana yake ni husuma, ugomvi. Ndio nadhra lajaji, sababu kama ni ugomvi, tutakuja kuona sura zake pia, sawa. Liannahu, kwa kuwa imma an yataallaqa bihi hathun, ima ni kufunganika, ni kufunganisha mtu, kufunganika na hiyo nadhiri, hathun, kuhimiza, takuja sura yake mfano wake, au man'un, au kuzuia, au tahqiqu khabarin, au kuthibitisha habari jambo fulani tatuka litakuwa, mfahamu. Wa nadhru tabarrurin, na hiyo ndio nadhiri nini hiyo lajaji. Ndio hiyo sasa naeleza kwamba kwa tafsilan, kwa tafsiri, kwa pambano, kwa taaliki hiyo. Wa nadhru tabarruri, na nadhiri ya tabarruri kama kutenda zema, kufanya wema. Nauani, iko na sampuli mbili. Nadhru almujaza, nadhiri kama kulipana, mukafaat, mukafaa, nadhiri ya kama ya mukafaa, ya kulipana, fanya hivi na mimi nitafanya hivi, kama kulipana vile. Utaona sura yake itakuja inshallah. Wa huwa almuallaqu, ni nadhiri ambayo imefunganishwa ala shay'in marghubin fihi, jua kitu chenye kuwa na kuingiwa na raghba, kitu kile mtu ana haja nacho, anakitaka, kitu ambacho kinapendwa. Hata katika nikaha hizi herufi hizi, raghibtu fika, maana yake nimekupenda. Raghibtu anka, nimekuchukia.
Mtu amekuja kuposa kwako, katika vitabu vya fiqh vimeweka jawabu fupi tu kumwambia yule aliyekuja kuleta posa khatibu, kama mtu ambaye ni wa kukubaliwa, unaambia lasta bimarghubin anka, hukuwa mwenye kuchukiwa wewe. Mukabili wake marghubi fika, wewe mtu wa kupendwa wewe, unatakiwa mtu kama wewe, itaposa kwetu wewe sio mtu wa kuachwa, kubaliwe tu, mfahamu eh? Na iko moja kwa moja kwa mkato tu, kaja baada sipa kuingia ana kufa, unaambia lasta bimarghubin fika, kwa mtu wewe wa kutakana na kupendwa wewe. Basi shafahamu lugha enda zake, ajikusudia tena jawabu. Nitajibu lini posa? Hakuna, ndio shajibiwa, enda zake tu basi. Aenda zake mitaa mingine huko tena katafute watu. Na haya, wa huwa wa ghairu almujaza. Kwa hivyo hii nadhir tabarruri nauani iko sampuli mbili. Nadhru almujaza, nadhiri ambayo ya kulipana. Wa huwa almuallaqu ala shay'in, yenye kufunganishwa na kitu katundikwa, marghubi fi, kitu yenye marghub, chenye kupendwa, kutakiwa. Wa ghairu almujaza, na ambayo sio mujaza, sio kulipia. Wa huwa ni ipi? Wa huwa ghairu almuallaq ala shay'in, sio iliyofunganishwa na kitu. Kama yufiduhu almatnu, kama inavyofiduhu almatnu, kama inavyotoa faida hiyo matni nilivyoeleza juu. Tatizo inataka mtu atulie, apeleleze vifungu kisha ndio atavipata. Wa fi tuhfati, na katika Tuhfa kitabu cha Sheikh Ibn Hajari Al-Haytami rahmatullah alayhi, wa Nihaya, na kitabu cha Imam Ramli rahimahullah. Alfarqu baina nadharai lajaji wa tabarruri, kuna farqu baina nadhiri mbili ya lajaji na tabarruri. Hayo ndio hiyo. Anna al-awwala, hichi kitabu hichi taaliki zake hizi Al-Yaqut Nafis cha Said Ahmad Umar Shatiri rahimahullah. Hichi kitabu ni kitabu kikubwa kweli kweli, kina mkondo ndani. Hizi taaliki zake zimetolewa kwenye mikondo mijuu, kwa vitabu vikubwa katika Tuhfa. Nasikia mambo sasa hivi ni haya ndio taaliki. Huku mwanzo nisema nini? Haiwezi kujikwasia nacho kitabu hichi kadhi, mufti, je, watu wengine hao watu wakubwa hao, kitabu hichi cha Al-Yaqut Nafisi, hii matni tu hii, sio sherehe, hawezi kujikwasia nacho akawa amejitosheleza. Yaani humu ndani mna mambo makubwa ya kumfaa katika fatawa zake na katika kuhukumu kwake kama kadhi, fatawa kama mufti. Sawa eh? Haya, anapo akasema wa fi tuhfati wa nihaya, na katika Tuhfa ya Sheikh Ibn Hajar na Nihaya ya Imam Ramli. Hivi vitabu hivi vimetasherehe juu ya Minhaji Talibin, kitabu cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhim ajmain. Anasema alfarqu baina nadharai lajaji, maana yake asili yake una nadharaini, nadhiri mbili. Fahamu, umeondosha nungu sababu ya idhafa. Alfarqu baina nadharai lajaji wa tabarruri, kuna farqu baina nadhiri mbili ya lajaji na hii tabarruri tulizoeleza huko juu. Vipi? Anna alawwala, kwamba hiyo ya kwanza hii lajaji, fihi ta'liqun bimarghubin anhu. Naona bwana, hii ya kwanza ya lajaji kama mambo ya utesi, ugomvi, kuna nini? Kuna kufungamanisha nadhiri hii bimarghubin anhu, kwa jambo ambalo sio la kupendwa, la kuchukiwa. Mtu apendelee jambo kama hilo, ni atoa mfano. Wathani, na pili, bimarghubin fihi, kwa jambo lenye pendwa, mtu ana raghba nalo, anataka. Wa min thamma, na kutokea hapo, dhubita, imedhibitiwa, bi an yu'alliqa bima yaqsidu husulahu, au bi an yu'allaqa bima yuqsadu husuluhu, kwa kusoma kwa majuhuli, kwa kufungamanisha nadhiri kwa jambo ambalo hukusudiwa kupatikana jambo kama lile. Ndio namna kudhibiti hii baina nadhiri hii ya lajaji na tabarruk. Vipi utaweza kudhibiti ukafarikisha hii lajaji hii tabarruk? Ndio anasema min thamma, na kutokea hapo dhubita, imedhibitiwa, bi an yu'allaqa, kwa kufungamanishwa, bima, kwa kitu ambacho yuqsadu husuluhu, hukusudiwa kupatikana kwake kitu kama hicho. Fanahu, mfano, in raaitu fulanan fa alayya sawbun. Zama ibara hii, in raaitu fulanan, mimi nikimuona fulani, fa alayya sawmun, basi imenilazimu mimi kufunga. Tupo eh? Mlango mkubwa huu, watu wasikilize vizuri, sio dhahir dhahir. Mlango mkubwa huu, maneno haya, In raaitu fulanan, nikimuona fulani, fa alayya saumun, imenilazimu mimi kufunga. Sasa sikiliza, nasema yahtamilu, kuna ihtimali inapelekea anadharaini, kuna nadharaini, nadhiri mbili hapo. Maneno haya ya mdake, in raaitu fulanan fa alayya saumun, nikimwona fulani mimi imelazimu mimi kufunga. Kuna ihtimali mbili hapo, kupatikana lile jambo la marghubin fihi na marghubin anhu, marghubu anhu. Vipi? Anasema yahtamilu nadharaini, inapelekea hii maneno haya nadhiri mbili. Wa yatakhassasu ahaduhuma bilqasd, na itahusika mojawapo katika hizo mbili kwa kukusudia. Huyo huyo mtu mmoja yule, pengine mtu wewe mnampenda, mkimwona mimi huyu nitafunga, na kuna mkimwona fulani mimi nitafunga, maana hutaki kumwona mtu fulani. Sijui tumefahamiana. Hutaki kumuona namna unavyomchukia, hutaki kumuona, nitafunga mimi kama kuepusha shari, nitafunga wewe, kama umeona Ibilisi. Mfahamu eh? Nasema hivyo kusudi pengine kuna wengine wamechoka choka na joto, labda ataamka mtu huyo. Hizi ibara hizi, hii darasa hii nzito kweli kweli. Lazima uwe ukija hapo usione usingizi hata kidogo. Basi neno hiyo moja bana, in raaitu fulana fa alayya sawmun, kimuona fulani mimi lazima mimi kufunga mimi. Basi kaona maneno mepesi, kumbe ana ihtimali kwenda huko na huko. Fulani pengine nikimuona bwana mkubwa mimi fulani nimelazimu kufunga. Namsikia tu kuna mtu fulani kwenda, sijapata kumuona mtu huyu. Nasikia kuna pale fulani kuna mtu mwema, safari nikienda nitamtafuta. Kimuona umebahatika, alhamdulillah. Ukienda ukienda pale fulani kuna mtu mkorofi kweli kweli, mkorofi ajabu mtu huyu. Sasa nikimuona mimi basi unaweza kutoka hapo, raaitu fulana fa alayya, nikimuona mimi itabidi nifunge mimi. Kama unakusudia ndio hutaki maki kumuona, chukia. Kama utamwona itabidi ufunge kuepusha kama shari vile. Nafikiri tumefahamiana eh? Ndio anasema hapa wale ni taaliki wale, kama watu hapo ni taaliki, taaliki zisizo nzuri. Anasema fanahu, mfano in raaitu fulana, nikimuona fulani fa alayya. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Hajari na Imam Ramli rahimahullah, alitaja na vitabu vyao viwili tutaja. Anasema maneno, kuna maneno ndio yanapatikana ndani hii farqu baina marghubin fihi na marghubun anhu, na hii itapatikana na kujulikana ndani yake inapatikana nini lajaji na inapatikana nadhir tabarruri. Tabaruri ni kama hiyo, ukimwona fulani ambaye unajua huyu ni kama mtu mwema, ndio tabaruri, utafanya jambo fulani. Lajaji kama hivyo, makimkutana na mtu kisirani, huna haja hata kuonana naye, umemwona inabidi ufunge, imekuwa kama lajaji, kama ugomvi vile. Umefahamia jamani? Haya, ndio akasema basi anasema fanahu in raaitu fulana fa alayya sawmu yahtamilu, inapelekea nadhiri mbili, wa yatakhassasu ahaduma bilqasdi, tahusika moja katika hizi mbili, yani ima nadharu tabaruri au nadharu lajaji, kwa kukusudia. Yeye mwenyewe anajua la anasema maneno haya. Huyo mtu gani aliyomkusudia mwenyewe? Ibara hii hatuwezi kujua mpaka yeye mwenyewe alitamka mwili mwake anajua nani kamkusudia. Mtu mwema atafunga, itakuwa tabaruri. Kama ni mtu wa kukereka naye, basi itakuwa ni lajaji, na sababu itakuwa lazima akija kama huyo mtu. Sawa? Tayib, hiyo na ya kwanza taaliki. Alafu nadhru lajajin nambari mbili, anasema allajaji huwa atamadi atatwilu fi alkhusuma, kurefuka, kudumu maki, kubaki katika ugomvi, ndio allajaji, ndio maana yake. Usama inaitwa aidha vile vile yaminu lajaji, kiapo cha lajaji, wal ghadabi, na ghadhabu, liannahu yanshau anil lajaji, kwa sababu inazukia kutokana na ugomvi mwanzo, kama inakuwa yamini vile. Wallahi bana, mimi nikimwona fulani ndio kama mfano yamini, maana yake si kama ni yamini, nikimwona fulani mimi nitafunga, kuogopa, sina maki, sina haja kuonana naye. Sawa. Wal ghadab na sababu ghadabu, wal ghadab na ghadabu ghaliban, mara nyingi inatokea ni ghadhabu, kisha mtu anachopoa maneno haya. Tayib, wa nadhru tabarrurin, nadhru tabarruri, kwani mtu tabarruri sumia biha, imeitwa kwa sababu tabarruri, lianna nadhira, kwa sababu yule mwenye kuweka nadhiri, lianna nadhira, kwa yule mwenye kuweka nadhiri, yatlubu albirra, anataka kufanya wema, wa taqarruba, na anataka kujikurubisha Allah Taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ndio kitu tabarrur. Kimwona fulani mimi tafunga, namsikia tunamuona tu kwenye kioo tu, dai ya fulani bwana choni mkubwa, Fulani nikimwona huyu ayana, huyu ndiye huyu, nitafunga mimi. Mtu mkubwa huyo, sawa. Haya, tusitaje mambo yale kuota na ndoto, atasema huyo anaanza kuleta mambo yake. Tutaja hao walikuwa haya, sawa. Sawa. Pia nasema kimuota Mtume sasa mimi nitafunga mimi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Basi pia na Mtume ukimwona utakuwa umemuona tu sasa, unafahamu? Ukiwa umemuona Mtume sallam, basi utakuwa umemuona yeye. Shetani ajifananishe na Mtume sana, bora wewe uliota uwe mkweli tu, kweli umeota. Na ikiwa hajaota mtu atakuwa afanya balaa kubwa kweli kweli, akasema kama umeota Mtume sallam. Kwanza anamsingizia Mungu uongo. Tumesoma baada ya Salihina, mtu kujidai, kuna watu wanajitoa sana sasa hivi uwanjani, namuona Mtume sallam kanipa hivi, kanipa uradi huu, kaniambia hivi. Mfahamu eh? Kuna watu wanasema hatari kweli kweli, mtu kujidai kama ota Mtume sana, kumbe uongo, hajamuota. Ajue kwamba anafanya madhambi makubwa. Kwanza maana ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu. Hii ndoto juzu mina kama miujiza, sio? Hakika sasa na miujiza inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu hii ndoto inatokana na juzu mina nubuwa, kitu kama hivi hadithi inasema ile. Ni sehemu kutokana na nubuwa na utume. Juzu mina nubuwa, si juzu mina muujiza,
40.
Na mina nubuwa.
Juzu min 40, juzu min 40.
Kitu kama hivi imetajwa hii hadithi, basi tu haijakaa vizuri kichwani. Ala kuli hali, kwa sababu hiyo ilivyokuwa inatokana na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni utume ndo anatoa Mungu, ikiwa miujiza anaitoa Mungu. Unafahamu? Alafu mtu ajidai kwamba mimi nimemuota Mtume sana, kumbe hajamuota, wanasema uongo. Anamzulia Mwenyezi Mungu uongo wake huo. Wanaotia sherehe hadithi inasema wala hajakalia mbali mtu kama akafanya katika ni madhambi makubwa kabair. Jidai kwamba mtu ni. Sasa kuna watu wengine mepesi kwa haya. Sasa tusende huko kusema kitu kama inawezekana ikakubalika. Nikija kumuota Mtume sana mimi nitafunga. Basi akamuona usingizini atafunga. Sende katika mengine tena. Kuna kumuona Mtume sana mayana na huyu ndiyo. Mtu hata kulala kwa macho. Hasa ukisema utakuwa balaa kweli kweli. Haya. Kwa hivyo imeitwa hii nadhuru tabarrurin kwa kuwa mwenye kuweka nadhiri anataka kufanya biri na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, na alafu akasema au tahqiqul khabari ghadaban, nambari 4. Anasema suma nambari ay raju li jamii, hii inarudi kwa yote ile. Ay shanu dhalika falaysa qaidan, haikuwa kama khairi ghadab, inarudi kwa yote ile, inarudi kwenye alhath, inarudi kwenye almanu, na au tahqiqul khabari ghadaban, inarudi ghadaban, inaingia kwa zote hizi. Ghadaban ni kwa sababu aghalabu tu, kwa sababu kama kuthibitisha jambo hili. Anasema raju li jamii, inarudi kwa yote, au inarudi katika kwa kusudia nadhuru la jaji na nadhuru tabarruri. Hii kaizungumza mwanzo, fal awwal huwa alhathu au alman'u au tahqiqu alkhabari ghadaban. Sababu akasema raji'un lijamii, inarudi kwa yote, kwa zote. Ima zote hizi tatu hizi zilizotajwa katika hichi kifungu cha kwanza, haitakuwa kama ghadhabu hii kwa sababu ya tahqiq alkhabari, ima katika alhath kuhimiza, wallahi mimi nitafanya jambo kadhaa, au kuzuia fulani jambo fulani mimi sitalifanya, ikitokea mimi kama nimelifanya basi nitafanya kadhaa, nadhiri hiyo. Hiyo ndio kama kujizuia. Na nyingine, alafu nyingine anasema ikitokea kama ninavyosema kwamba fulani kesho atakuja na tahqiqul khabari, basi mimi nitafunga au nitatoa sadaka au nitaswali raka mbili, nadhiri kaika. Zote kwa sababu ya sasa ila jaji haiji kwa hii ya mwisho tu mpaka kwamba kuthibitisha habari, hata kwa hizi mbili ya kuhimiza au kuzuia. Na inawezekana jamii kama labda hizi nadhiri mbili. Hapa sijafanya tahakiki. Ay shanuhu dhalika falaysa qaidan wa inna, ndio hii inarusha nadhiri hii ya kwanza la jaji. Walaysa qaidan, haikuwa ni kwamba ni kifungo kufunganishwa na hii tu ya mwisho tahqiqul khabar kwa njia ya ghadhabu, Yaani ghadhabu inakuja kwa yote hayo, mtu anataka ghadhabu ya kuthibitisha, ya kuhimiza na kuzuia, na ila mwisho la kuthibitisha habari. Wa inma hakika quyida bi, imefunganishwa na hii ya kuthibitisha habari, li'annahu al-ghalibu, na kuthibitishwa na imefunganishwa na ghadhabu, kwa sababu ndio aghlabu inatokea hivyo. Wallahi kitu nini kusema ikitakuwa kama nilivyoeleza mimi, mfano nathibitisha habari kwamba fulani fulani kesho atakuja au kesho patakuwa habari kadha kadha, pakitokuwa hivi mimi natoa sadaka kitu kadha au mimi nafunga nadhiri ukaweka mwenyewe. Tayib, wayusamma ile taalika nambari 5, wayusamma nadhra mujazati, alipotoka nyuma kule akasema wathani huwa iltizamu qurbatin bila ta'liqin au bita'liqin bimarghubi fi, wa yusamma nadhra mujazati, inaitwa nadhira mujazati aidha vile, yani ay mukafaati, nadhiri ya kama kulipana. Alafu atakuja kutoa mifano yote hiyo. Haya, alafu anasema an-nadhru lilmaqamati, takuja kuona zote hizo, kuna sura ile ya nadhiri yote tutakuja kueleza. Anasema an-nadhru lilmaqamati, nadhiri ya maqamati. Wa hal yasihu an-nadhru lilmaqamati, na si mtu kuweka nadhiri katika makamu kama kwenye kaburi la Mtume sallam, kaburi la Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, kaburi la Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim, kaburi la Mtume sallam, au kaburi la Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, au mfano kaburi la Sayyidina al-Imam Sheikh Abubakar bin Salim rahimahullah. Ndio maneno kama wa hal yasihu an-nadhru lilmaqamat? Qalu yasihu li'annahu qurbatu, nasihi kwa sababu ni qurba. Wal maqamat, na maqam ibaratun, ni ibara ani qira dhuyufin, na kukirimu wageni. Qira kama chakula kile cha mgeni. Wa iwai masakini, na kuwashusha maskini, kuwahifadhi. Wakad yakunu fihi islahun amun, ukifanya mambo kama inapatikana ndani yake islah kwa watu wote, inapatikana maslaha islah. Mithlu maqami Sheikh Abi Bakar bin Salim wa maqami al-Jailani, mfano makamu ya watu wawili hao, kubalaki kule Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim au kwa Sayyidina Sheikh al-Imam Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Kulluha maqamat, yote ni maqamu haya, maqamatu khairi, yote ni maqamu ya khairi yani. Faman nadhara bi sadaqatin lilmaqami, ndio maneno haya. Meka sadaka sasa mimi bwana nimeweka kaika nadhiri mtu naika jambo langu nilikuwa napeleka sadaka kwenye makamu ya Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani. Tumefahamiana eh? Famaanahu, maana yake annahu yuridu min almushrifi an dhalika almaqam, anamkusudia yule mushrifu yule anasimama pale maqam pale. Kuna mtu maalum pale mushrifu anatazama pale, atampe. Ukienda kule kwa Sahib Mirbati kule Dhafar kwake pale yuko mmoja yule mwenyewe ajiita sa khadim katika kabila lake Al-Ghassani yule nani yule bwana Al-Amiri yule bwana Al-Amiri sio Al-Ghassani, mtu mzima yule bwana ndio anaongoza ile hadhara siku ya Ijumaa alfajiri pale, bashara baada ya alfajiri pana hadhara kwa Sayyidina Imam Sahib Mirbati. Sasa yule mwenyewe sasa itakhadim. Sasa yule ukiwa mtu kaweka pale kwenye makamu ya Sayyidina Imam Hussein Mirbati, atampa yule bwana ndio mushrifu yule, sawa. Anasema famaanahu, maana yake annahu yuridu min almushrif ala dhalika almaqam infaq almandhur bihi fi sabilillah, anakusudia maana yake nadhiri kama hiyo, mimi kama nadhiri yangu kwenye makamu ya Sayyidina Sahib Mirbati, namkusudia yule bwana yule, jambo lako limekuwa nadhiri yako inatekelezwa, ndio kumpa yule anasema pale pale. Mfano almushrif ala dhalika almaqam infaq almandhur bihi fi sabili alkhair, kutoa ile almandhur bihi, kile kilichokuwa nadhiri unachokusudia kutoa ile sadaka, ndio almandhur bihi fi sabili alkhair, kwa njia khair. Basi ndio maksudi, unampa yule, alafu yeye atajua nini atafanya. Kiona pale panahitajika na kuna watu wanakuja pale pengine maskini tu nini, atawapa. Ndio hiyo islahu amu, sawa, tafanya yule, atampe mwenyewe yule, atasadifu mwenyewe yake mwenyewe, akitaka ataona kama kaika jitosheleza, Agawa atawapa watu wengine, akitaka atachukua. Sasa mimi ndio nipo hapo, khairati zipite, wacha zishuke kwangu, basi atachukua haki yake. Sawa eh? Naam. Baadhi siyaghi nadhiri ghairu sahiha, baadhi ya matamko mengine ya nadhiri yanakuwa hayako sawa, sio sahihi. Kichwa cha habari katika faslu hii. Ama qawlu baadhi alawami, ama neno la baadhi ya watu awam, watu wajinga awam, anasema alayya amalu lilmaqami alfulani, melazimu mimi amalu lilmaqami alfulani kadha wa kadha, in hasala li kadha, kipatikana kwangu mimi kadha. Hadhihi sighatu, tamko hili laysat nadhran, sio nadhiri, wala yalzamuhu biha shay'un, haimlazimu yeye kwa sigha kama hiyo, tamko kama hilo, kitu chochote. Falamalu nini amal? Walamalu, falamalu huwa alamal, kama mtu kutaraji ndio amal. Amali ile kasida ile ya bi Rasulillah, kuna pahala kataja wali amalun, au sio? Li amal kama matarajio, kitabu matarajio. Falamalu walamal, qala shair laibna bina ghusulu muriqati min al-amali laysa laha thimar. Laibna bina, imecheza na sisi, ghusulu muriqati, majani matawi haya, muriqati, sijui nini kusudia nini muriqati, majani min al-amali, kutokana na amali, laysa laha thimar, matawi yenyewe hayana matunda, yenyewe haina matunda. Alafu wasema kwa hivyo kuweka nadhiri alayya amalu lilmaqam, ni lazima mimi amali kama kuna matarajio fulani kwenye makamu fulani kadha wa kadha, in hasala li kadha kadha, maana imelazimu mimi amalu maqamu lilmaqami fulani. Haisi tamko kama hizi kwamba ni nadhiri, yaani mtu kakusudia weka nadhiri kwa matarajio yeye mwenyewe anayotaka, kwa njia hii haihesabiwi kwamba ni nadhiri. Kwa ni nadhiri yake kwenye makamu ya fulani kwa matarajio ya mambo yake anayotaka, akafunganisha hivyo kwamba ni nadhiri, haikubaliki. Ndio nasema walau anna al-awama, japo kwamba awama wajinga, yaksiduna bil amali nadhar, wanakusudia kwamba amali kwamba ni nadhiri. Yaani nini hii amali yote kusema kama kakusema ndio nadhiri, hili neno amali maki kama kalikusudia ndio nadhiri mwenyewe. Wako wanatumia hivi, ndio maana kaleta hii ibara hapa Sheikh Said Muhammad Shatiri anasema wa anna al-awama, kwa kuwa hawa wajinga, yaksiduna bil amali nadhara, wanakusudia hii amali maana yake ni nadhiri. Fa innahu lazamuhum, hakika wao lazimu, kwa sababu si nadhiri, sio katika tamko za nadhiri hizi. Bibi anatumia neno ile al-amal, lazima lete tamko lilikubalika na sheria kwamba hii ni nadhiri. Liannahum yakhafuna, kwa sababu wao wanahofia, in hasala lahum, likipatikana lile walikuwa amali nalo, walikuwa na matarajio nalo, ma allaqu al-amal alayhi, lile walofungamanisha na ile matarajio yao juu yake, wala yufu bil amal, wakaha kutekeleza, wanahofia nini? Asabahum maradhun, itakuja kuwapata maradhi, au hamun, au itakupata hamu, fanasabuhu ila adami wafaihim bil amal. Kwa hivyo ikawa wao wamenasibisha hilo sababu kukosekana kutekeleza kwao ile amali. Naam. Wasuila sheikh, ameulizwa Sheikh Zakaria, Sheikh Zakaria al-Ansari huyu kwa wakati mmoja pamoja na Sheikh Ibn Hajari, ndio Sheikh wao Sheikh Zakaria al-Ansari, yeye Imam Ramli. Asma Sheikh Zakaria, ameulizwa Sheikh Zakaria al-Ansari rahimahullah, amma yafalu ba'dhum min qawli, yale ambayo anafanya mambo kama hayo, baadhi yao wanafanya mambo kama hayo, min qawli, kutokana na neno lake, in hasala li shay'un fulaniyu, kikipatikana kwangu kitu fulani, falaka ya sayyidi kadha, una wewe bwana wangu kitu kadha. Swala ile kaulizwa Sheikh Zakaria al-Ansari, kuna mtu baadhi ya watu sema nikapata kitu kadha, nikipatikana jambo langu mimi kadha, basi una wewe kitu kadha. Sawa? Tukamwendea pale Sheikh Zakaria mkubwa, ya sayyidi, naam, in hasala li jambo langu kadhaa likipatikana mimi, falaka kadha au walaka kadha, una wewe jambo kadha. Unafahamu? Aja Kadha hal yalzamu, je, hal yalzamu, je namlazimu mtu akisema kama hilo jambo lijapatikana itakuwa mlazimu kama nadhiri? Ajabahu, akamjibu Sheikh Zakaria rahimahullah, kumjibu huyo mtu annahu la yalzamuhu bidhalika, haimlazimu hiyo, kwani idh laysa fihi sighatu nadhrin, katika haya maneno aliyosema haya hakuna sigha tamko la nadhiri, ndio kama hii tuliyopita nyuma huko, sawa eh? Hamna sigha ya nadhiri hii. Mtu anamwambia mtu anasema in hasala li shay'ul fulani, yapatikana kwangu jambo kadhaa, hapa kusaja tu nikapata mimi jambo langu na safari apply visa kwenda fulani, nikipata visa yangu hii, wewe nitakupa kitu kadhaa au kitu chako kadhaa, wewe itakuwa chako wewe ni kitu kadhaa. Ndio hii kama falaka ya saidi kadhaa, una wewe kitu kadhaa. Hii je ni hali yalzamu na mlazimu kitu? Akajibu Sheikh Zakaria Ansari rahimahullah asema annahu la yalzamu, hamlazimu bidhalika hilo, sababu idh laysa fihi sighatu nadhiri, haikuwa kama neno tamko la nadhiri, hamna tamko la nadhiri. Vipi itakuwa nadhiri? Haimlazimu kitu. Ikipatikana ile jambo akiangalia, kumbe iko nyepesi tu kupata visa, kuna shaka jambo lolote, sitoe chochote, simpe huyo kana zake, anadhima si nadhiri kwa sababu hiyo. Sasa lolo khutubio sasa, kaondoka yeye. Ananiambia mimi ananipa kitu kadhaa, mimi lakini mimi nitoka naye hana. Si lazima. Haya. Intaha, amekwisha maneno ya Sheikh Zakaria. Wa baadhi yao idha mata ahadun ahadu auladi, baadhi yao akifa mmoja katika watoto wake, wa khalafa auladan, akaacha yule aliyekufa yule akawacha watoto sasa, fayandhiru jadduhum, yule babu yao weka nadhiri binasibi walidihim lau kana hayyan liauladihi, kwa fungu lile la baba yao yule aliyekufa, lau kana hayyan, lao alikuwa yuko hai, yule baba yule alikuwa anafunga na watoto wake kitu kadha kadha, akathamara katika watoto wake, mmoja kafa, yule mtoto yule anao watoto. Sasa basi mimi naweka fungu hili kama uko nampa hai yule na hapa hawa watoto wake kanadhiri. Wa baadhi yao idha mata ahadu auladi, akifa mmoja katika watoto wake, wa khalafa auladan, yule aliyekufa akaacha watoto, fayandhiru jadduhum, babu yuko hai akaweka nadhiri binasibi walidi, kwa fungu la yule aliyekuwa akimpa katika watoto wake. Sasa amekufa yule, lakini yule kaacha watoto. Lau kana haya, leo alikuwa hai, la auladi anatoka pale watoto wake marehemu. Wayaqulu fi sighati, na anasema katika sigha yake tamko, nadhartu lahum binasibi walidihim almutawaffa, nimeweka nadhiri kwao hawa kwa fungu la baba yao aliyekufa. Fahadhi sighatu ghairi sahihatin, hii sigha hii tamko hili aliko sawa sasa hii. Walaysa lahum shay'un, wala wao hawajastahili kupewa kitu hawa watoto wa yule marehemu. Tupo jamani? Li'annahu laysa liwalidihim nasibun, kwa sababu hakuwa ule baba, hakuwa na yule baba yao hakuwa na fungu. Li'annahu, kwa kuwa laysa liwalidihim nasibun, yule baba yao hakuwa na fungu. Fungu gani hata apewe? Wa inma sighatu sahiha, hakika si lingine sigha tamko lilokuwa sahihi, ayakula ni kusema hivi, nadhartu lahum bimithli nasibi walidihim. Tazama neno mageuka kidogo tu hivi. Sasa kuna nasikiliza vizuri matamko haya. Anasema wa inma, hakika si lingine asighatu sahihatu, tamko lilokuwa liko sahihi, ayakula ni kusema, ndio unasoma sheria, ndio fiqh, unasoma sheria. Kwa hivyo unakuwa lazima ujue namna gani mtu anasema, mpaka katika kusema na mtu fiqh ukijihusisha nayo sana, kwa hivyo unakuwa mtu hakupati katika mazungumzo, matendo, unakuwa kwa makini, kwa sababu ya sheria hii ndio unasoma. Unajua ile mitego yote ya kufanya mtu kugeuza hapa, kusema hivi na kwa hivi, kusema hivi na kwa hivi. Sasa hapa ndio mafukaha wanakuwa watu wajanja sana. Ndio anasema wa inma, hakika si lingine asighatu sahihatu, tamko lilo sahihi, an yakula ni kusema hivi, nadhartu lahum, nimewekea nadhiri hawa, bimithli nasibi walidi, mfano wa fungu la baba yao. Sio ile ya kwanza ile kwamba akasema nadhartu lahum binasibi walidihim almutawaffa. Vipi yule hayupo? Lakini hapa anasema bimithli nasibi walidi, mfano kwa mfano kama fungu la baba yao, sawa eh? Ambaye alikuwa kimpa mwanzo pale hayupo pale, ile fungu analitoa yeye. Vipi sema useme fungu la baba yao? Lakini useme bimithli nasibi walidi, mfano wa fungu la baba yao. Kiweka nadhiri namna hivi taswiri inatoka nadhiri hiyo, sawa eh? Haya, wa hadhihi almas'alatu madhkuratun fi bughyati almustashidin. Haya masala ya mwanasheria aliyotaja hapa Said Muhammad Shati rahimahullah, anasema imetajwa ndani ya Bughyati almustashidin, kitabu cha Habib Mashhur rahimahumullah.
Haya, imekwisha hapo. Kuna suratu nadhri, alafu chini kuna an-nadhru al-mutlaq, nafikiri vifungu hivi, alafu kuna aqsamu nadhri na hukumu nadhri kwenye matni. Naam, inshallah hiyo katika darasa ijayo tujaliwa hai na uzima. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.